Ni kilomita kadhaa ambazo tumezitumia kutoka mkoani Kigoma, wilaya Kigoma mjini mpaka hapa wilaya ya Uvinza katika kijiji cha Lubengela, kata ya Kirando, tukiwa tumekania kumoreka mengi yanayohusiana na mlima Kabogo, mlima wenye historia inayofahana yenye kupendeza, mlima ambao kila mmoja kwake imebaki ni kipasua kichwa kutokana na yale maajabu yalikuwa yakipatikana. Na hapa tukiwa tumefika katika mlima Kabogo, kama jinsi unavyoweza kuona mlima wenyewe, huku wakiwa wanasema ndio mlima mwanaume, pembeni pakiwa kuna mlima mdogo ambao kidogo hauonekani vizuri kutokana na mbali na maajabu yake ambayo yanatutisha hata sisi wenyewe kufika pale na historia inavyoonyesha, ambapo pale alikuwepo ni Kabogo mtoto, ambapo sasa hivi kuna mnara, lakini nyuma ya huyu mwanaume palikuwa kuna mlima mwingine ambao ndio yeye sasa Kabogo mwanamke. Kwa historia inasema kuwa nyoka huyu aliishi katika mlima huu, kichwa chake kikitokea katika mlima mwingine, ambapo mwili wake uliingia ndani ya maji pasipo kujua mkia ni wapi wala kichwa ni wapi. Wakikisia kuwa alianzia hapa katika mlima huu hapa, akapita katika ziwa Tanganyika chini kwa chini, akaja kubukia katika mlima huu hapo. Maajabu ni mengi sana. Mlima huu unawaka pasipo wewe kutambua. Unawaka usiku watu wakiwa wamelala, na asubuhi kuja kuamka wanashangaa umewaka na umeshazima. Lakini kinachostaajabisha, unawaka kwa pamoja na kuzima kwa pamoja. Je, ulishawahi kushuhudia wapi maajabu hayo? Pasipo kuangalia wala kupepesa, milio ya ajabu inasikika katika mlima huu, ambapo kuna mlima mwingine upo nchini Kongo. Pale unapolia mlio kutoka katika mlima huu, na mlima kule Kongo nao unalia kwa ishara ya kuitikia. Lakini kijaa kitu ambacho kinatupa hamasa ambayo imetufanya kuja siku ya leo hapa ni kutokana na watu waliokuwa wakionekana katika mlima huu ambao sasa hivi wamepotea, na meli ambayo ilikuwa ikikisiwa ni Liemba, lakini si Liemba, ambapo kwao ilikuwa ni ishara njema kwa wanakijiji na kabila la Watongwe pamoja na Wabembe wanaoishi katika kijiji cha Lubengela, kata ya Kirando. Mimi ni Norad Ezekiel, nyuma ya kamera ni Amando ambaye yeye ametuletea kwa video clip hii na mambo yote haya, tukianzia mwanzo hapa tulipo na mpaka tutakapofika kijijini kuongea na wazee na wakitusimulia yale yaliyojiri, ambapo watatuelezea kwa kina yale ambayo wao wanatambua. Historia ni pana. Historia inatueleza kuwa mlima huu umekuwa ukiishi miaka na miaka na umeheshimika sana.
Mlima wa Kabogo kwa historia ya nyuma unaelezeka kwamba watu wabaya walikuwa hawawezi kukatisha pale, kutoka tuseme kwamba ni kutokea Mkuyu kuja huku akiwa na kitu kibaya, hasa sihiri. Sihiri maana yake ni uchawi, unaona bwana, au vizimba vibaya vibaya vile, walikuwa hawawezi. Hata kama walikuwa wanaweza kusoza kwa mtumu ndani ya ngarawa kuenda huku na kule, ilikuwa haiwezekani. Mtapata kama mmetweka tanga na nini, mtashituka baadaye mnarudi sehemu mlikotokea. Vipi? Unaona? Hiyo hayo ni maajabu yaliyokuwepo tangu awali. Lakini hayo maajabu yamekwenda yakafika kwenye miaka ya karibuni karibuni, kwenye mwaka 48 hivi, ikawa hayo maajabu yanakwenda yanapungua nguvu, yanakwenda yanapungua nguvu, yanakwenda yanapungua nguvu, mpaka yakawa sasa hivi watu wanajipitia huru. Lakini si hivyo tu. Mlima wa Kabogo pale kwa historia inavyoelezeka pale pana sehemu mbili. Kuna mtoto Kabogo ambaye ndiye yuko katikati, mke wake na Kabogo yuko kule mbali kule ambako kuna mafiga matatu, kuna mawe yako katikati ya maji, yamejipanga kama mafiga, unaona. Kwa hiyo lile pale ilikuwa inaonekana kwa sababu kawaida ya milima ilikuwa na vitu vilivyokuwa vinaweza kuwapanda watu kujielezea kwamba mimi naitwa fulani, ni mtu fulani na nini, kiumbe naishi sehemu fulani na ndio nyumbani kwangu, unaona. Kwa hiyo watu wakawa wamechukulia kwamba huyu aliyempanda anaitwa Kabogo na kwake ni wapi. Anaeleza kabisa ile umbile lake la pale kwamba si mnaona kwenye mlango wangu ni sehemu fulani, na kweli ukiangalia pale pana pango liko upande wa huku, liko wazi. Marhaba. Unaona bwana. Basi kwa hiyo lile pango watu wakalichukulia ndio mlango wa mlima Kabogo. Lakini kwa chini yake kulikuwa na kitu ambacho kilichokuwa kinafuatiwa pale, kinapatikana. Ni konokono wadogo kwa jina maarufu wanawaita simbi. Unaona? Nadhani mnazifahamu. Mnazifahamu simbi?
Ndio.
Ehe.
Ndio zilikuwa zinapatikana pale. Kulikuwa na mchanga mdogo sana kutoka kwenye ule mlango, kuna mchanga mdogo ulikuwa hapo. Naona walikuwa wakienda pale, na pale ndio ilikuwa sehemu ya tambiko. Watu walikuwa nakwenda. Kwa maelezo ni kwamba kulikuwa na vitu vilikuwa vinafika mahala vinakuwa ni vitu adimu. Kwa mfano uvuvi, uwindaji, sijui nini, vinafika mahala sasa hakuna namna, havipatikani hivyo vitu, vinakuwa ni adimu. Vitu vipo lakini mbona havipatikani? Ikawa sasa watu wana, baadaye mtu anavamiwa, unaona bwana, anaanza kueleza mmesahau tambiko na nini na nini, kwa hiyo mnalazimika mfanye hivyo. Watu wanaandaa mbuzi au kondoo, unaona, asali, unga wa mahindi, ushanga mweupe, kuku mweupe, wanakwenda pale kutengeneza tambiko. Wanatengeneza tambiko lao, wakimaliza tayari wanaondoka. Wakiondoka baada ya siku kadhaa, wanaona majibu yanajitokeza. Kama ni wawindaji, alhamdulillah, mtasikia mboga zinapatikana. Kama ni samaki, wavuvi wanajisikia kwamba zinavuliwa samaki, jamani, hapana, sio kawaida. Hivyo ni vitu vilikuwa vinaonekana katika eneo la mlima Kabogo. Lakini si hivyo tu, kulikuwa na merikebu. Ninapozungumza merikebu ni kama vile tuseme kama meli vile, ilikuwa inawahi kuonekana, unaona, na inaweza ikatoka huku ikaja moja kwa moja ikaja ikasimama hapo Sinai, unaona. Ikitoka hapo inaweza ikaja inakuja mpaka Kirando kwenye yale mapango yale, inasimama pale. Ikiondoka hapo inaelekea kama inakwenda Nyamamba, inazimika. Na siku nyingine utaiona meli hiyo inatoka huko inakwenda huko, na watu wanaiona kabisa, chombo hicho, chombo hicho, chombo hicho, lakini kama kukapua. Hayo ndio maajabu ambayo yalikuwa yanafanyika. Hayo maajabu sasa yamekuja kumalizika. Kwa mfano mambo ya meli meli na nini kwenye mwaka 70 na kidogo, unaona, ndio vitu vikaanza vikaenda vinapungua nguvu, vinapungua nguvu, hatima yake kukosekana kabisa. Lakini si hivyo tu, huko nyuma tena kabisa kabisa kulikuwa na, wanasema kwamba kulikuwa na nyoka aliyekuwa anaonekana pale akiwa fungu moja liko huku huku kwenye nsimbi ninakosema kwenye ule mchanga, kipande kinazama kwenye maji, lakini ukienda upande wa pili kule kwa mwanae nawe unakutana tena hicho kitu kipo, unaona. Lakini hivyo vyote sasa hivi havipo, unaona. Lakini mlima wa Kabogo huo huo huwa una volcano ya kuweza kuwasha moto unaoweza kuunguza msitu mpaka kileleni, kitu ambacho si cha kawaida kwamba mwanadamu anaweza kuchoma tu halafu na msitu kaungua, labda amwagie petroli. Lakini nani sasa anaweza kufanya hiyo kazi ya kuunguza tu msitu? Ha? Kwa hiyo haya ni maajabu yaliyokuwa na mlima Kabogo, naona. Kwa historia fupi, hivyo ndivyo ninavyofahamu mimi. Nadhani nimeelezea kama vitu vitano.
Sasa tukianza kuchambua kimoja kimoja, umesema kuwa Kabogo ipo mtoto, mama na baba.
Ndiyo.
Mliwezaje kufafanua kuwa huyu ni baba, huyu ni mtoto, huyu ni mwanamke?
Nadhani nimeeleza katika maelezo yangu, nimeeleza wazi kwamba yani kuna pepo, tuseme pepo zile, tuseme ni majini, tuseme nichukulie kwa lugha nyepesi. Majini linaweza kupanda jini kwa mtu likazungumza, watu wengine wakasikiliza kwamba bwana, kilichotamkwa ni 1 2 3. Kama vile ilivyoweza kutokea kwenye maradhi. Kulikuwa na maradhi ya shurua siku za nyuma, ndui, lakini ilikuwa inafika mahala mtu anapandwa na pepo hizo, zinafika zinaeleza, jamani, kuna kuja ugonjwa mkali, fanyeni kitu kimoja, kusanyeni mbegu, fanyeni hivi, mkaweke mapanda njia na nini. Hiyo ndio ilikuwa. Na hata majina yasingeweza kujulikana kwa kubuni tu kwamba huu ni mlima fulani. Hapana, kulikuwa na vitambulisho vilikuwa vinajileta.
Sasa bado kuna kitu bado natamani tena niendelee kufahamu. Yule mwanaume, mwanamke na mtoto, yale maajabu yalikuwa yakigawanywa kwamba kama moto ukiwaka unawaka kwa mwanaume, ama jambo fulani ukipita pale kwenye rasi labda ya mtoto ndo unatokea uchawi hauwezi, ama ni pote tu kwa ujumla.
Mahala palipokuwa na kikwazo sana ni huu mlima mkubwa ambao ndio wa awali, ambao ndio Kabogo mwenyewe. Kama unavyofahamu, ndani ya nyumba mkubwa huwa ni yule Rewa Shupaza ambaye ni mwanaume. No.
Sasa na kuna hili swala la meli nyingi ama boti nyingi katika rasi hiyo, inasemekana huwaga zinazama sana. Wengine wameweka ni imani ya kwamba amechukia, wengine amesema ameenda kupita kwake huko ndo sadaka. Hili nalo lipoje?
Aha. Swala la kuzama hilo siwezi kulielezea sana kwa sababu sijasikia kwamba kuna mitumbu iliyokwisha zama pale. Sijaipata hiyo historia. Unaona bwana, historia inajirudia kwamba watu wanaweza kuzama, wakazama Ruguvu, wakazama hapa kama hivi kwenye Pasaka hapa, ulizama mtumbu hapo. Unaona, si kwenye mlima Kabogo.
Kwa sasa ni kitu gani kimepelekea makali hayo kupungua?
Aha. Labda nizungumze kwamba swala la makali kupungua, kila kitu kilikuwa na utaratibu wake. Aidha mimi naweza nikasema katika vitu viwili. Kwanza, imani za watu zimekuwa juu, kumjua Mungu zaidi. Sawa? Lakini la pili niseme kwamba kwenda kwenye ule utaratibu uliokuwepo wa kiasili haupo. Kwa hiyo inafika mahala hata kama kilikuwa ni kiumbe ulikuwa unakipa kila siku chakula, halafu kasahau kukipa chakula, kinafanyaje? Kama kilikuwa kinakusaidia, si kinaacha na chenyewe kwamba bwana, imefika huyu bwana kanisusa na mimi ngoja nimsuse.
Sasa wakati mlikuwa mkitambikia, nasikia hipo sehemu maalum ambayo mlikuwa mkienda kwa niaba kutambikia. Sasa ile sehemu ilikuwaje mkawaweka hii sehemu ni maalum ya kutambikia, kwamba sasa hili jiwe kutokana na hapa 1 2 3 tuanze sasa kutambikia, ilikuwaje?
Aha. Ni hivi kama nilivyokueleza mwandishi wa habari kwamba pale linapotokea lile jibu la kuja kwa mwanadamu kuja kuambia nyinyi mliyebakia ambao hamkupandwa na zile pepo, itaeleza nendeni sehemu fulani, pale ndio mahala pangu pa kuweza kunipea chakula changu. Kile kilikuwa ni chakula tu watu wanagawa kama sadaka. Si kwamba palikuwa na muujiza mwingine, hapana. Maana kama ni mbuzi ilikuwa inachinjwa na watu, kama ni kondoo ilikuwa inachunwa na watu, sijui na nini. Unaona? Lakini huko nyuma ambayo sisi hatukufikia sasa, huko nyuma kabisa watu wanasema kwamba ilikuwa inatupwa ile mbuzi inatupwa kwenye maji pale karibu na mlango kwake kule, ikitupwa kwenye maji inazama, lakini cha ajabu inakwenda kuibukia pale kwenye ambapo watakapokwenda kutengenezea sadaka ile.
Ilikuwa mtu ukitaka kupita pale hujahakikisha huna uchawi, lakini ukiwa na uchawi hauwezi kupita ovyo ovyo pale kwenye ule mlima, lazima upepo utakukuta pale na utarudi. Wakati mwingine watu walikuwa na tabia ya kufika pale wanaacha senti 10, senti 20. Palikuwepo na mti mmoja ambao ulikuwa unaitwa Inamani Kuchume pale. Walikuwa na tabia ya kuacha pale shilingi 1. Baada ya hapo kulikuwepo na maajabu mengine.
Sasa walikuwa wanaacha kwa lengo gani hasa?
Malengo yao ni kama vile kusema wakiacha zile shilingi 2 au senti 10 au ngapi ili wapite kwa usalama. Yani walikuwa kama vile wanaogopa. Kutokana na dalili ambazo zilikuwa pale, ukiangalia chini hivi weusi wa maji nini, dalili ambazo zilikuwa pale zilikuwa kama vile za kutishatisha. Sasa wanasema tukifika kwenye mlima pale wa Kabogo kwenye nje rasi lazima tuache angalau senti 10 ili tupite kwa usalama. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa anaisha kwamba yeye amebeba uchawi alikuwa hapiti.
Sasa kwa mtu ambaye alikuwa haachi hiyo hela ilikuwa inatokea nini?
Kama mtu aachi ile hela kulikuwa kutokea jambo lolote la muhimu, isipokuwa tu ilikuwa kama vile mila na woga. Watu walikuwa wakijisikia uoga tu wa aina fulani. Aidha wengine wanaweka manuizi yao, kwa mfano kivuvi.
Wanaweka pale mahela yao ili wapate uvuvi mzuri. Na kulikuwa na wakati ambapo dagaa zimesimama kabisa, zimesimama, watu wanahangaika na njaa, nini tutapata wapi mboga? Basi hapo ilikuwa ni wazee wanakutanisha wazee wenzao, wanafanya matambiko pale, wanabeba mwanakondoo pale, wanamweka pale, wanamwacha tu pale na maunga na nini. Watongwe pale wanasema kitongwe, wanaimba nyimbo zao pale za kitongwe. Yule mwanakondoo wanamwacha pale mzima, wala wamchinji. Basi wanapokwenda kuangalia, wakiona yule mwanakondoo hayupo, basi wamekubaliwa hivyo. Na kwa kweli dagaa zilikuwa zikionekana na watu wanavua.
Sasa umesema walikuwa wanaenda wanatambikia kwamba ile ni sehemu ya kimila, labda kuna kabila fulani ambalo ile sehemu kwao ni sehemu asilia,
Inaonekana ile sehemu tuseme ni asilia kidogo ya Watongwe. Maana ndio tulikuwa tukiwaona wanatambikia pale. Lakini kihistoria wanaposema wazee wetu wanasema kwamba Watongwe wao walikuja nyuma na Wabembe. Wengine wanasema kwamba Watongwe ndio walitangulia. Lakini tunapoangalia tunaona ni kama vile Watongwe ndio walitangulia, maana yote hii inaitwa Tongwe kuanzia Kaseke mpaka sehemu za Ikola, yote hii ni Tongwe. Sasa wao ndio walikuwa wakitambikia zaidi. Wabembe walikuwa kama vile wasaidizi tu.
na walikuwa wakitambikia. Kwa mfano wakati wakiwa wanatambikia, kuna sheria zozote zilizokuwa zinafuatwa ili kukamilisha vile pale wanapoenda kuomba ili waweze kutimiza yale ambayo wanahitaji?
Kwa mfano kama sheria ipi?
Kwa mfano kuna baadhi ya matambiko ukienda labda mtoto hatakiwi kwenda, wengine labda kama mwanamke hivi, yani kuna vitu fulani ambavyo vya kimila vinatoa kama kumguide mtu kwamba hawatakiwi kwenda kama ukiwa 1 2 3, labda kama una uchawi au jana umetoka sehemu fulani, basi inakulazimu usiende kushiriki katika matambiko hayo.
Matambiko yalikuwa na masharti. Kwa mfano akina mama walikuwa waruhusiwi, vijana vijana wadogo wadogo walikuwa waruhusiwi kufika pale. Na maana ilikuwa inaonekana wale wazee wazee tu na vijana vijana ambao wameshafikia umri wa miaka kama 20, 20 na kidogo, ambao wanaojiamini kwamba hawana madhara yoyote, waliokuwa wakifika pale wakishirikiana na wazee wanafanya matambiko pale.
Sasa kwa vijana labda nao mama, ikatokea mmoja wao amekwenda, ni kipi kilikuwa kinatokea?
Kwa mfano kijana hawezi kujitokeza na yeye kwenda hivi hivi, kuna masharti. Atakwendaje sasa huyo kijana? Ilikuwa itokee hivyo kwamba kijana anajiendea tu, anajiamulia yeye mwenyewe anaenda. Hilo jambo alikuwa kuonekana hilo. Na alafu wakati mwingine watu mkiwa pale karibu na mlima mnaona mzimu wa Kabogo unateremka pale. Mnaona watu tu wale wanateremka na mlima wanakwenda kuvua, mnawaona wale wanaenda kuvua. Hapo wakishaenda kuvua hapo mnaona wanaanza kuteremka, wanavua dagaa. Jamani, wenzetu wanavua dagaa pale. Basi hizo zote zilikuwa dalili za uvuvi. Basi mnawaona wanapandisha na mataa yao mlimani pale. Mnaona wanaanika dagaa, lakini mkifika asubuhi hakuna dagaa zilizoanikwa. Basi hizo dalili zilikuwa zikiwaonyesha watu, jamani, Kabogo amefungua mlima, dagaa zimeteremka. Basi watu ndio wanakwenda wanavua dagaa tani yao.
Au watu walikuwa ni watu wa design gani, kwamba walikuwa warefu sana, wanene, ama walikuwa hawaonekani kabisa, kwamba mnaona vimvuli au namna gani?
Watu wakati mwingine walikuwa wanaonekana watu wa kawaida weusi kama sisi, lakini maajabu yaliyokuwepo, kwa mfano akikuhitaji kwamba mvue naye karibu, maajabu ambayo unaweza ukayaona ni kwamba yeye mtu wa tenzini ananyoosha mkono, anawasha sigara kule kidamuni. Basi mkishaona hivyo ndio mnakaa kimya, bwana, tuko na wazee hapa, Kabogo huyo anavua dagaa.
Yaani mkono unanyoka kutoka ziwani mpaka anakuja nchi kavu.
Kutoka kwenye tenzi, yeye sio kwenye mtumbo wake bwana. Na akitaka kuwasha sigara, yeye ni kunyoosha hivi mkono mpaka kidamuni kule anawasha. Akikwambia bwana vipi? Mimi hivi naondoka bwana, dagaa hizo hapo nimekuachia. Basi anakuachia zile dagaa, unavua na wewe tani yako, yeye anaondoka anapanda mlima pale, asubuhi umuone. Dalili zote zilikuwa zikionekana. Mara nyingine mnaweza mkaona ni meli hiyo, liemba liemba, jamani liemba liemba huyo, liemba liemba liemba. Anasimama pale, mnawasikia watu wanasema, jamani liemba aliyekuwepo yuko wapi? Ameshapotea. Mnabaki kwenye mataa mnasema alikuwa ni Kabogo.
Na walikuwa wanafahamu vipi kama sasa huyu aliyekuja ni Kabogo na huyu aliyekuja si Kabogo?
Kwa mara ya kwanza huwezi kufahamu kwamba yule ni kaboko, lakini maajabu utakayoyaona ni utembeaji, kwa mfano kuwasha sigara. Unasema hawa sio watu wa kawaida. Kwa maana nyingine unaweza kaona meli imekuja kweli, meli hiyo, meli hiyo, jamani hiyo meli tegesha hapa. Meli hiyo, meli. Sasa watu mnaanza kushangilia meli, mara dalili haipo. Kanakuwa kamtumu kadogo, watu wawili wanaanza kusoza, wale wale, jamani wameondoka. Jamani alikuwa ni kaboko. Ndio hizo hizo dalili ambazo watu walikuwa wanaziona. Sasa mwenda masiku zilikuwa dalili hizo zilianza kupotea baada ya watu kuanza kufanya vinyesi kwenye mawe, alafu wengine wanaanza kulima, wanaanza kuangusha misitu. Basi hizo dalili zilianza kupotea potea mpaka hivi sasa hazionekani. Alafu kulikuwa na dalili zingine za kuonekana nyoka wengi sana pale. Mnaona nyoka wengi, lakini dalili zote hizo baada ya watu kuanza kuharibu mazingira zilianza kupotea.
Au nyoka walikuwa ni nyoka wa aina gani?
Hawa walikuwa ni aina ya koboko, viroba, nyoka warefu, aina kabogo tu, yani walikuwa ni nyoka wa koboko weusi. Walikuwa ni koboko weusi.
Ni kitu gani kilikuwa kinawatofautisha na nyoka wengine hasa?
Walikuwa ni nyoka tu, ukiwaona ni nyoka tu wengine tu, lakini mara nyingine wanaonekana kwa wingi, mara nyingine wanakuwa na dalili za kutembea kwa haraka, mara nyingine nyoka anageuka unakuwa ni mtumbo, mtumbo anageuka unakuwa ni meli, basi mambo yanaenda hivyo hivyo. Dalili zote hizo zilianza kupotea. Wakati mwingine unaenda kuvua pale, ukienda kuvua, ukiteremsha mkweso, ni mita ngapi umefika chini unavua samaki. Ukipanda, ukiteremka kwa chini yake mkweso unaisha wote, haufiki chini. Ukipanda kwa juu mkweso unafika mita ngapi, ukiangalia chini hauoni. Sasa unasema hii dalili hizi ndio zile zile hizi. Mara nyingine unavua samaki, mara nyingine hauwezi kuvua hata msamaki hata mmoja.
Na ni jambo gani hasa wanakijiji ama ndugu na jamaa walikuwa wakikosea ya kwamba hata wafanyeje wakienda kuomba hawawezi, Kabogo hawezi kutokea kuja kuwasaidia?
Ilikuwa inaonekana ni tabia mbovu tu za watu, ulevi nini na nini. Sasa wakati mwingine hauwezi kujiamulia kufanya unavyotaka wewe mwenyewe pasina kamati ile ya wazee. Kwa hiyo kujiamulia mimi nikafanya hivi, nikaombe mimi mwenyewe nikafanye vyangu, hauwezi kufanikiwa. Lakini kwa umoja wa ushirikiano pamoja na wazee hasa wa Kitongwe, basi.